Familia yako pia, mambo ya biashara, hauogopi?
Ndugu yangu, nchi inazama kwa sababu ya waoga. Mimi si muoga, mimi ni mzalendo wa Kenya na nimejitolea. Na hakuna mwanaume atakufa kutoka asubuhi mpaka jioni. Mwanaume atakufa tu mara moja na kuzikwa na maisha kuendelea. Mimi nimejitolea, rais anifanyie vile anataka. Akitaka kuniua, aniue. Hakuna shida, Kenya itaendelea. Na hata akiniua ndio itaharibika zaidi. Wamenihangaisha sana na familia yangu. Watoto yangu wamehangaishwa sana na rais. Mwenyewe ndio anatoa agizo. Pahali walikuwa wanafanya biashara wamekaa karibu mwaka 7, wametafuta ile mwenye hiyo building, wamemtisha afukuze watoto yangu, wamefukuzwa. Na ni sawa. Ile tu tunashangaa ni kwa nini rais anapigana na watoto. Gen Z ameteka nyara, ameua. Watoto ya Rigathi anahangaisha. Kwa nini unapigana na watoto? Najua kikwetu hata kama iko vita, unapigana na mwanaume mwenzako. Upigane na wamama na upigane na watoto. Sasa unaona anapigana na Chief Justice huyu Martha Koome. Anapigana na watoto ya Rigathi Gachagua, anapigana na watoto ya Kenya. Tunataka kukuomba rais, tafadhali, sipigana na wanaume wenzako, wachana na watoto. Hao watoto ya Riggy G walikupigia kura, baba yao alikusaidia. Hao ni watoto wadogo, ni vijana hata hawajaoa. Biashara zao unaingilia nini? Unawafukuza kwa kazi kwa nini? Na ni watoto. Na ndio inafanya watu wakuchukie, wanaona wewe ni mnyama. Kwa sababu hata kama unapigana na mwanaume, kwenda mpaka watoto wake unawafuata, watoto wa mtu. Watu wanaona hiyo ni kitendo cha unyama. Na ndio hata watu ya kanisa saa ile wamejua vile ametesa watoto yangu, wamemchukia rais sana. Wanaona amekuwa mnyama ya kupigana na watoto ya mtu. Nimeambia watoto yangu, najua nyinyi mtoto ya chui ni chui. Kwa hivyo baba yenu ameamua kupigania Kenya. So kama mtaumizwa juu ya hiyo, mkubali tu, kwa sababu sasa baba yenu amekuwa na msimamo na lazima mvumilie. Na bora wako na chakula, hata biashara yao ikifungua hakuna shida. Ile tu tunaomba rais, hiyo watoto hapana uawa. Tafadhali nakuomba rais, don't kill my children, wachana na hawa. Wacha hii watoto wajitafutie riziki, waanze familia zao, wajipange huko mbele. Wewe pigana na mimi, kwa sababu mimi ndio tunajuana na mimi ndio nilikuwa nikakusaidia ukakuwa rais, umenigeuka, unaniingilia, unanitesa. Hata amekuwa anaambia watu ati wanitafutie mashtaka ati kama kuna pesa yote niko naye, kama iko biashara, mimi si, hakuna biashara nimefanya na hii serikali, mimi hakuna makosa. Ile biashara nilikuwa nimefanya huko mbele, nilitafutiwa makosa na serikali ya Uhuru, ikakosekana, nikawekelewa, ikaenda kotini, ikakwama. Marafiki zangu zote wanafuatwa kila siku. Watu walifanya biashara katika ofisi ya makamu wa rais nikiwa huko, wanashinda wakiandikishwa statement, wakiambiwa kushurutishwa ati waseme pesa walipata, walikuwa wananipatia mimi, wanasema hakuna kitu wamenipatia, hawana uhusiano na mimi, hawanijui, hatujuani. Kwa hivyo huyu ni maneno ambayo tumezoea ya the use of the criminal justice system to manage politics ambaye rais anafanya saa hii. Lakini niseme mimi nikiogopa, Wakenya watafanya nini? Lazima nijitolee kwa niaba ya Wakenya kuwapigania na kuwatetea, na nitaendelea. Na nimekuambia mimi niko tayari. Hata wakitaka kuniua, mimi nitazikwa pale nyumbani na maisha iendelee. Hakuna kitu itasimama. Na hata walijaribu kuniua pale Limuru, walituma vijana ya kundi haramu ya huko kwetu, walikuja na mapanga na machuma, walitaka kuniua. Mungu akanisaidia, watu wa vijana wakanisaidia, hawakuniua. Siku ingine nimeenda pale Nyandarua, polisi amenitupia tear gas, alitaka kuniumiza. Another day bibi yangu ameenda akiwa kanisani pale Nyeri, akiwa na maombi, vijana ya kundi haramu walitumwa kumuumiza. Hii ni majaribio ambaye rais amefanya kwa muda, akitaka kunitisha mimi na familia yangu na watoto wangu. Lakini sisi hatuogopi, kwa sababu tukiogopa Wakenya wataenda wapi? Na mimi unajua wazazi wangu walikuwa msituni wakipigania uhuru wa nchi hii, na sina hiyo damu ya uoga. Mimi ni freedom fighter. Wazazi wangu walipigania freedom against the British colonialists. Mimi saa hii napigania uhuru wa Kenya.
against William Ruto, na vile anataka kunifanyia anifanyie, hakuna shida, na sitawacha mpaka nikufe. Kwa hivyo unless waniue, there is nothing to stop me. Akitaka kunishika aniwekelee mashtaka ya uongo, anipeleke kotini, aendelee. Hizi jela zimetengenezewa wanaume, na sio wakati ya kwanza mimi kushikwa na kufungiwa. Mimi nimezoea hii kushikwa, kupelekwa kotini ni kitu nimezoea, sina shida. Lakini hakuna kitu itabadilisha the resolve of the Kenyan people to change this government is unstoppable. Even if you kill Rigathi Gachagua, even if you imprison him, even if you torture his children, even if you destroy his businesses, nothing can change. The people are determined. And I'm one of the leaders, alongside other leaders, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, and others. We are steadfast that we must bring change in this country and we cannot go backwards. Lazima tuendelee mbele.
Mheshimiwa Riggy G, nashukuru bado kuendelea kuhoji. Tulikuwa tumetuma kwa mtandao tukubatize, tukupea Akamba baptism name kwa mitandao. Naona wenye those talking ill against you wanakuita Kasakwa, na kuna wale also talking very positive to you, wanasema wanataka kukuita Mwathapo, the truthful man.
Oh, yeah.
Anagonga hapo.
Mimi niko hapo.
But sijui kama mheshimiwa umesha notice hii, kuna vita iko hapa ya wazee na vijana. Na ningetaka ni combine like three questions. Gen Z wakati walitokea mpaka wakaingia kwa mbunge, they meant a lot. Na hata wewe ni mzee na mzazi, kuna wakati unafikanga mzee anaangalia mtoto wake, anaona huyu amekuwa kijana. Na that alone, kuingia parliament, it really spoke enough. Saa hii ni watu wengi wanauliza hii vita ya wazee na vijana, Gen Z. Saa hii we are talking about leaders who are at the edge of retirement.
Yes.
Tukiangalia wale wameshikilia hata opposition, the government, Musalia Mudavadi aliingia kwa siasa akiwa 28. Kalonzo aliingia akiwa 30 years. Ngilu aliingia akiwa 35. Raila mwenyewe aliingia akiwa 35. That is a prime age. Wewe unataka hata kama ni mtoto wako, na kama mnapenda watoto wa Kenya, wewe kina Uhuru mliingia baadaye. Meaning, instead of nyinyi kufight, juu ile sinema tumeona it's enough for Kenyans. Wewe ulikuwa na Ruto, saa hii umeruka kwa Kalonzo, Kalonzo alikuwa na Raila, Raila ameruka kwa Ruto, na imekuwa hivyo over the years. Itafika wakati mgani mnaona you need to mentor this Gen Z na youth to take over?
The time is now. The time is now. And I'm on record, by the way. Siku hii Gen Z wamelete maneno katika Kenya after Finance Bill 2024 ambayo mimi nilikuwa nimepinga. Rais amewakashifu kusema hawa they are criminals, walitaka pindua serikali yake na wakauawa wengi sana. Mimi nikiwa deputy president, on the 26th of June niliita press conference Mombasa na nikatetea hao watoto, nikasema they have a right to be heard. They are not criminals, they are our sons and daughters and they should be heard. Na hiyo ndio msimamo wangu. Mimi katika chama ambayo nimeunda, Gen Z watakuwa part of it. The Gen Zs and millennials. In fact, we have two deputy party leaders. One deputy party leader will come from the Gen Z generation. We must mentor and prepare these young children for leadership. We have a responsibility. Sisi hatutaishi milele and we cannot pretend ya kwamba tutakuwa pale miaka yote. But they still need our knowledge and our experience and exposure tuwasaidie because they have not led before. So we must hold their hands. So mimi nakubaliana na wewe.
Does that also mean, unakumbuka kulikuwa na uvumi where you are the sponsor wa Gen Z?
Yeah, because niliwatetea.
Was that true?
Mimi niliwatetea. Kwa hivyo rais na wale watu yake wa usalama wakasema vile Riggy G anatetea Gen Z, lazima yeye ndiye alikuwa mdhamini wa hawa. I did not sponsor the Gen Z, but I agree with what they were saying. And I was convinced they were saying the right thing because I was saying the same thing, but nobody was listening to me. Nilikuwa mimi mwenyewe nimepinga finance bill kwa cabinet na kusema haifai na itatatiza Wakenya.
So the Gen Z clamor and my clamor were one. That is why the president was accusing me ya kwamba mimi ndio mdhamini wa Gen Z. But mimi nakubaliana na hawa, na ningetaka kuchukua nafasi hii niongee na Gen Z na millennial pale Ukambani. The time is now. Ile mnafanya ni mzuri na tunashukuru. Creating awareness through online space, mmefanya vizuri sana, lakini hiyo haitoshi. The real change that we want must come through the ballot. So nataka kuambia watoto wetu na kuwaomba kwa heshima, watoto wetu, tunapenda nyinyi na tumefurahia sana ile mumechangia so far, but it's not enough. Mwende mchukue vitambulisho na mchukue kura, na siku ikifika mjitokeze mpige kura na mchunge hizo kura. Na nimeona IEBC wanasema wale Gen Z, they are estimating 9 million new voters. Na wakijiandikisha hao 9 million, hii uchaguzi imeisha, because Gen Z tayari wamechukua msimamo yao, hawataki William Ruto. If you already have 9 million against him, and the church and the payslip holders na Ukambani na Mlima, game shot. So hao watoto wetu tunawapenda na tunawasihi watusaidie kama wazazi wao na kama taifa. Hawa watoto ndio wataokoa Kenya, kwa sababu hawa, they cannot be compromised. They are tribeless and they are patriotic and they love their motherland. Na kwa hivyo watachangia kiasi kikubwa sana katika ukombozi wa nchi hii, na sisi kama wazazi wao tutawaunga mkono, tutawashika mkono, tutawasaidia. Kwa chama yangu tuko na caucus ya vijana ambaye deputy party leader atakuwa kijana wa Gen Z, so that either a lady or a young man will agree interim, na watakuwa na their own chapter, na hiyo chapter itakuwa very strong. It is a replica of the youth wing in the African National Congress in South Africa. My party will be driven by the Gen Z generation. Hao ndio wataiongoza hiyo chama.
But how will the Gen Z believe you? Because even when we are together with Ruto, ilikuwa serikali ya mboga, mkokoteni, na hatukusikia ukiwatetea by then.
Well, they will believe me because no.
Hao wenye mlisema.
The day it mattered most, I spoke for them. When they were being killed in Nairobi, I stood for them. So that is enough. And they know me by the way, wananipenda. Mimi ndio nilikuwa ndani ya serikali kusimama kusema usiue hii watoto ya Gen Z. These are my sons and daughters. I'm on record. I'm not pretending. And I'm not speaking for Gen Z saa ile nimetoka ofisi. I spoke when I was in office because I believe in them. And they believe in me, by the way. I have very many supporters among the young people because they know I'm truthful and I'm genuine. And my party will involve them to a very large extent. At the position of deputy party leader, of the party leader, my deputy will be Gen Z. So that we involve them. We don't just tell them that they're the leaders of tomorrow. They are the leaders of today. And I want to also mentor them. I hold their hand. I have the experience, I have the exposure, they have the knowledge, they have the creativity. My knowledge, their knowledge, their creativity, coupled with my experience and my exposure, we should have a very good combination. So the Gen Z, they know me, they trust me, because when it mattered most, I stood out for them. And the consequences were very heavy on me. Mimi niliumizwa pale Senate ya kwamba niliongea mambo ya Gen Z nikiwa pale Mombasa. I am a man who have been persecuted because of believing in our young people and standing with them when it mattered most.
His Excellency, asante sana kwa kipindi hiki ambacho tunazidi kuzungumza na watu wetu wa Ukambani na wasikilizaji wetu, kurejesha tena matumaini ya Wakenya, kwa sababu ulikuwa katika mstari wa mbele kuiunda serikali ya Kenya Kwanza. Wakati huo mkiahidi ya kwamba mtajenga wananchi wa Kenya na kuinua matumaini yao, mapato yao kutoka chini mpaka juu. Baada ya kuunda serikali, Wakenya bado wanalia, bado wanahangaika. Mlipoendelea pia na serikali mpaka pia ulipotoka kwa serikali, mnakusudia kufanya nini kama upande wa upinzani wakati huu ambao Wakenya wamekosa matumaini makubwa na wanasiasa, ambapo wamekuwa kila wakati wa siasa Wakiahidi hili lakini linalotokea ni tofauti na lililoahidiwa. Na hili tufunganishe maswali haya katika kituta kimoja. Ni wapi hasa mvua ilianza kukunyeshea ama kulinyeshea serikali ya Kenya Kwanza mpaka ukaona pia mimi nitasema hili, rais atasema lile, mimi niseme hili, na kwa sababu Waswahili husema aisifuye mvua imemnyea. Ni wapi mvua ilianza kunyeshea serikali hii ya Kenya Kwanza ambao wewe uliiunda? Na swali hilo linafungamana na la kwanza ya kwamba ni vipi pia tutafufua matumaini ya Wakenya ambao wamekuwa wakifikiria ama wakihisi ya kwamba wanasiasa hutuahidi tu, wanapopata vyeo sisi kama Wakenya tunasahaulika. Na swali nililouliza mbeleni, katibu mkuu wa chama cha Jubilee anasema ya kwamba upinzani bado haujashikamana vizuri. Hayo ni maswali matatu. Asante.
Asante. Mimi Wakenya wananiamini kwa sababu kama ningekuwa tu mtu ya kujipenda, ningeketi tu pale kwa serikali na niendelee kuenjoy those privileges, lakini ilifika pahali nikaona hapana, kwa sababu mimi nilimwamini William Ruto vile aliniambia, na nikamfuata na njia kubwa sana na kumsaidia sana na kumtetea. Lakini baada ya mwaka mmoja nikaona yale tuliahidi Wakenya tunafanya kinyume. Nikakuta ya kwamba hii serikali imekuwa ni serikali ya biashara, imekuwa ni serikali ya kuumiza Wakenya, kutoza hao kodi, na hii kodi haitumiki vile inatakikana, mambo ya ufisadi. Tukaharibu mfumo mzuri sana ulikuwa NHIF, tukaleta ingine inaitwa SHA ambayo haifanyi kazi. Na hiyo maneno yote ya SHA imeletwa kwa sababu ya ufisadi. Kuna mtandao pale ambaye unagharamu nchi karibu bilioni 104, 104 billion. Mimi nikakataa hiyo maneno. Mambo ya affordable housing. Nikamwambia rais, maneno ya manyumba watu wataki. Kazi ya serikali sio kujengea watu manyumba, kila mtu atajengea nyumba yake. Watu wa Kenya wanataka wajengewe barabara. Pale Ukambani wanataka maji. Hiyo ndio kitu ya muhimu Ukambani. Kila mtu atajijengea nyumba yake. Hiyo maneno nikakuwa sielewani naye. Mambo ya university financing model ikaharibiwa, ilikuwa inafanya kazi vizuri sana. Tukaingilia, tukaharibu, watoto wanaumia. Ndio ikafika pahali mimi nikaanza tukakuwa na shida na rais, tukitofautiana. Kwa sababu mimi niliona tulidanganya Wakenya na tumekuwa serikali ya uongo, na mimi kama Mkristo nikiwa bwana ya pasta nikaona ya kwamba hii maneno ya kudanganya Wakenya mimi siwezi. Na ndio tukaanza kuwa na shida na rais karibu mwaka mmoja, mpaka ikafika pahali akaona hawezi kaa na mimi kwa sababu ninapinga kila kitu, akanifukuza na akafanya vizuri. Mimi ningetaka tu kuambia Wakenya hatuwezi kufa roho kwa sababu tumekosewa na hii serikali ama tumekosewa na serikali hapo mbeleni. Hatuwezi hama Kenya, hatuwezi jiua, hatuende mbinguni, lazima tuendelee kuishi. Kwa hivyo lazima tutakuwa na viongozi wengine, tutaendelea kujaribu mpaka tutapata viongozi wazuri. Siku ya Mwai Kibaki na Kalonzo Musyoka kulikuwa na serikali nzuri. Kwa hivyo inawezekana kuwa na viongozi ambaye ni wazuri. Kwa hivyo hatuwezi sema kwa sababu William Ruto ameangaisha Wakenya, Wakenya wako disappointed, hakuna ati haja sasa ya kutafuta viongozi wengine. Hapana, lazima tutafute viongozi wengine, na ndio sisi tumejitolea kusema tunaweza na tupewe nafasi. Na kwa hivyo pale Ukambani, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukifaulu, jambo la kwanza la muhimu sana ni mambo ya maji. Tuko na mradi wa Thwake Dam ambaye ulianzishwa almost 7 years ago na Uhuru Kenyatta, umekwama. Hilo ni jambo la kushughulikia mapema. Pale Machakos iko damu ile ya Masinga Dam imejaa maji, majirani hawana maji. Inatoa stima, majirani hawana stima. It's unfair, ya kwamba damu iko pale na majirani wanaona tu maji ikipita. Ni kitu ambaye si mzuri. Tuko na pahali mingi sana katika kaunti zetu tatu za Ukambani tungetaka tushughulike mambo ya boreholes, kwa sababu ile rotuba ya Ukambani, Mungu ametunukia watu ya Ukambani na udongo mzuri sana ambayo inatoa chakula.
And the climate is right. Ile chakula vizuri inafanya ile inaitwa hot and wet climate. Ile kazi tuko nayo pale, Mungu akitujalia, ni kupanga mambo ya maji. Na tukipanga mambo ya maji tutakuwa tumebadilisha uchumi wa Ukambani. Kuna barabara mingi sana zilianzishwa ambayo zimekwama. Hizo barabara zinataka zipewe priority ndio zishughulikiwe. Tuko na mambo ya usalama pale Kitui South, majirani ya Tana River na pale Garissa. Hilo ni jambo ambalo ni la kushughulikiwa, ndio watu ya Ukambani waweze kupata amani kufanya mambo yao. Tuko na mambo ya madini, minerals. Pale Kitui iko limestone, iko coal, iko changarawe, lakini ile community benefit ya 15% haifiki. So ni jambo la kushughulikiwa, hata kuangalia vile tunaweza angalia hii sheria ibadilishwe so that at least 50% iweze kusaidia watu wale wako pale nyumbani. Tuko na mambo ya ile factory ya pamba pale Kitui ambaye ilikwama, ni kitu ya kufunguliwa. Tuko na mambo ya slaughterhouses and abattoirs. Unajua sasa wakati ya kiangazi hao watu ya Ukambani ng'ombe zao zinakufa, wakipeleka pale KMC hazichukuliwi. Lazima tushughulikie sana mambo ya abattoirs and slaughterhouses. Iko na cold rooms so that wakati ya kiangazi ile mifugo haipotei, haikufi. Pale pia nikiangalia Ukambani iko historia kubwa sana ya kwamba watu ya Ukambani ni wazalendo na wamejitolea sana kutumikia nchi hii, na ukiangalia saa hii wametengwa nje. Katika historia ya Kenya, wakuu wa jeshi ambayo wameshughulikia Kenya kwa njia ya kizalendo ni kutoka Ukambani. Tulikuwa pale na Major General Dolo, tulikuwa na General Mulinge, tulikuwa na Mbilu, tulikuwa na Kianga. Saa hii ukiangalia katika vikosi vyetu ya usalama, watu ya pale Ukambani hakuna. Nao ni wazalendo, ni watu ambayo wako na proven record ya kutumikia nchi yao. Ukiangalia kwa mambo ya utawala, tulikuwa na kina David Musila, tulikuwa na kina Peter Kilu, alikuwa mkubwa wangu akiwa PC, siku hizi hakuna. Kwa hivyo ni jambo pia la kushughulikia ya kwamba pale Ukambani tukiunda serikali tuhusishe professionals wale wako pale katika uongozi wa nchi hii. Again, ukiangalia katika historia ya kupigania uhuru wa nchi, tulikuwa pale na Paul Ngei, tulikuwa na Mulu Mutisya, watu shupavu. Lakini saa hii ukiangalia kwa mambo ya Kenya, there is nobody from the community. And that is why we need to fix our politics so that pia watu ya Ukambani wapate their rightful share to participate in the leadership of this country and national development. Tulikuwa pale na the late Philip Kilonzo, alikuwa commissioner wa polisi. He did a very good job. I used to work with him nikiwa pale Harambee House. Ukiangalia leo katika vitengo ya polisi, wapi watu ya Ukambani? They are nowhere. Yet this is a community ambaye imetoa viongozi ambaye wamefanya kazi ambaye inaonekana. And by the way, let me tell you from the bottom of my heart, the Kamba community inaaminika sana kwa kusimamia mali ya watu wengine. Ukienda hii Nairobi siku Idi walikuwa wanavuma. Maduka zao zote, factory zao zote zilikuwa zinasimamiwa na watu kutoka Ukambani, kwa sababu ni watu waaminifu. Hawapori mali ya mtu, hawaibi, anakula jasho lake na kutosheka na ile ambaye amepewa. Kwa hivyo hii ni jamii ambayo inaweza tegemewa kubadilisha Kenya. Ni wale watu ambaye wakipatiwa nafasi watachunga rasilimali ya Kenya na kuitunza vizuri. Sasa ukiangalia tumekuwa na hapa watu kutoka Ukambani, kina Kimote wamefurushwa. Huyu Pamela alikuwa KNTC amefurushwa. Adrina Mwau amefurushwa. Sasa ukiangalia katika composition ya leadership of this country, where is the Kamba nation? Huyu Penina Malonza ambaye alifukuzwa, in fact katika wale mawaziri tulikuwa nao kutoka Ukambani, ndio waziri alikuwa anakuja peke yake kuniambia tuchunge mambo ya Ukambani, na alijaribu sana wakati ya El Nino, alihakikisha ya kwamba kila pahali iko chakula na watu wameshughulikiwa. Sasa amefurushwa.
Amebaki huyu Kavaloko, huyo ni mtu tu ya sarakasi na starehe. Resource available in Ukambani can change this country, not just Ukambani, because this is a community ambaye it has a proven track record. Tulikuwa na Justice Kitili Mwendwa akiwa the first African Chief Justice of the Republic of Kenya. Tuko na watu maarufu akina Eliud Masika. Tuko na wazee wetu akina Kivutha Kibwana akiwa governor pale, alifanya kazi ambayo inaonekana. These are great sons and daughters of Ukambani who can make meaningful change for this country. Mzee wetu David Musila alikuwa PC, hata kama miaka nasonga, ako na maarifa, he can play a certain role. Mzee wetu Johnson Muthama alikuwa chairman ya UDA. Instead ya kupewa kitu ambaye inafaa, amepelekwa pale commissioner ya Parliamentary Service Commission. That alikuwa chairman ya UDA. Na mzee Muthama was material for cabinet minister. In fact, kama ni Muthama angepewa instead of huyo Kavaloko, there will be change in Machakos and other areas in Ukambani and actually indeed the whole country. So mimi najaribu kusema ya kwamba tukiangalia the history of this country and the role prominent sons and daughters of Ukambani have played in national development, we need to involve them more. And the way ya kufanya hivyo ni tuungane, tuunde serikali pamoja, ndio pia hawa watoto wetu kutoka Ukambani wapate nafasi ya uongozi wa Kenya na kushiriki katika maendeleo ya nchi hii.
Mheshimiwa, unaweza ongelea mambo ya sababu umeongea mambo ya Gen Z. Siku hizi hata wametiwa woga sababu ya vitu to do with abductions. Kama timu ya opposition ama upinzani, how are you dealing with issues to do with abductions? Na ya pili, juzi ukiongea ulisema unapanga kwenda kufanya ile inaitwa benchmarking kwa chama ya ODM. Why not Wiper Party? ODM always mara mingi huona kama maybe tuseme kwamba kama zile kura za 2022 ODM wanasema kura iliibiwa. Sijui kama as we go on utatuambia ziliibiwa ama mlishinda kweli.
Hapana, what I said, eh?
Then kwa nini si Wiper? Why ODM?
No. Wiper already we are together. So I will say already Wiper nimefanya benchmarking. Wiper is a good party na imetuonesha msimamo the way it votes even in parliament. So I didn't have to even say I'm benchmarking with Wiper because I'm already doing it and I have learned great lessons through the leadership of Wiper. So I was saying hata ODM wametengeneza chama ya 20 years. And Raila Odinga has never been president of Kenya. But he is in every government because he has a strong party with loyal legislators. Na hapo ndio sisi tulianguka kama watu ya Mlima Kenya. We didn't have a party of our own. Tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke tukwende. So I was saying we have certain lessons that are admirable in Wiper, in ODM, that it's good to have a strong political party. And we'll continue to benchmark in ODM, in Wiper, we learn those lessons. Mambo ya Gen Z, sisi hatuui watoto, serikali ndio inafanya. Our role as people who are in opposition is to check government and to call them out every day. Hiyo ndio kazi yetu, na umeona tangu tumekuwa wakali imepungua. We must continue continuously calling out the government na kukemea hawa na kupeana information. Ulisikia juzi nikisema kulikuwa na mpango ya kufukuza the whole Supreme Court na rais ndio aweze kumanage uchaguzi ya 2027. We must call him out because tukikosa there will be impunity. Na ndio tunauliza manchi ya kitaifa isimkubalie Rais William Ruto to capture the judiciary because tutahangaika kama nchi, because already amecapture upinzani, amecapture parliament. So if he captures the judiciary, tutaenda wapi kama nchi? There will be too much impunity. So kazi yetu ni continuously to call out this administration for the ills against the people of Kenya. We must do that. That is our role. Kwa hivyo mambo ya Gen Z tunaendelea na hapo Ukambani watoto wameumia pale Mlolongo, kuna watoto wawili watatu, wengine wamepotea, wengine wamekufa. Even yesterday Manzo, I think today walikuwa somewhere burial ya Gen Z. And this is a government we must vote out. Serikali ambayo inateka nyara na kuua watoto, hiyo ni serikali ya kikatili. Hata mzungu mkoloni Alikuwa very brutal, lakini hakugusa wamama na hakugusa watoto. Hii ndio serikali ya kwanza kuua watoto. Na tunaona, na hata watu ya kanisa wameniambia, tuliombea hii serikali lakini tunasikia vibaya sana ya kwamba tuliombea hii serikali, ni serikali inateka nyara na kuua watoto wetu. So lazima tukemee hii serikali na tuitoe kwa ofisi, tulete serikali ambayo inaheshimu binadamu na uhai. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo tutaendelea kufanya.
Riggy G, umesema ya kwamba Ukambani kuna rasilimali nyingi sana zinaweza saidia eneo la Ukambani na Kenya kwa ujumla. Swali langu ni Ukambani ni eneo ambalo limeachwa nyuma sana kimaendeleo. Na hiyo ndio ukweli. Kwa sababu unasemanga ni truthful man. Nimetembea maeneo mengine Ukambani, nikilinganisha Ukambani enyewe tumeachwa nyuma. From where you sit, unaona ni nini haswa Wakamba walikosea wapi ama ni wapi kulienda wrong, na wakati umekuwa kwa serikali kwa miaka 2 ulifanya jambo gani kuhakikisha kana kwamba hata kama wewe ni msaidizi wa rais, uliweza kumshauri maybe tukamilishe mradi wa Thwake, tukamilishe barabara ya Kitui Kibwezi ambayo ilikwama huko kwa siku huko Mwingi, ama tu ulikuwa umetulia sasa after impeachment ndio sasa umejitokeza na kuzungumza mambo ya Wakamba?
Mimi nilihangaika sana pale kwa serikali nikijaribu kumuomba rais kwa heshima akubali kwanza tukamilishe zile miradi ambaye zilikuwa zimekwama, na hizo mabarabara umetaja katika Ukambani, katika Thwake Dam. Mimi maoni yangu nilikuwa namuomba rais kwa heshima, kwanza tushughulikie ile miradi ambaye imekwama ambayo inaendelea, ndio tuanze mambo mpya. Bwana mwambie hii maneno ya manyumba haina haja. Ukiona sasa hii kodi ya nyumba imetozwa wafanyikazi, iko hapo kwa benki, ambayo hii bank ni ya watu wakubwa katika serikali. Pesa imekaa pale, watu wamekatwa kwa payslip, iko pale, kwa sababu ile State Department of Housing haina capacity ya kuabsorb those funds. So ni kutesa tu Wakenya bure. So pesa tungetafuta, hata kama tunachukua kodi kwa Wakenya, tukamilishe zile mipango ambaye inaendelea. So mimi nimekuambia, mimi hakuna kitu ningesaidia naye Ukambani, kwa sababu rais ndiye mwenye kusema pale, na yangu tu ilikuwa ni kumshauri. Namwambia tusaidie hao watu, tujaribu kumaliza mambo yao. Lakini mimi nataka niseme tusilie sana, kwa sababu sasa hata tukilia hiyo si suluhisho. Sasa ni kutafuta the way forward. The way forward ni kujipanga vizuri, kuchukua serikali, kupanga mambo ya Ukambani. And in my view, because mimi nilikaa Machakos kwa muda na nilikuwa natembea sana mpaka huko Wote na kila pahali, ni mambo ya maji. To sort out the issues of Ukambani, option 1 is water, option 2 is water, option 3 is water. Once we sort out mambo ya maji, everything else will flow, because the soils are good. All you need is water for irrigation, domestic water and water for irrigation. Sasa pale Thwake Dam inakuwa fed by hii Athi River. Hii Athi River is full of pollution. So even as we say we complete Thwake Dam, itakuwa fed by Athi River. Hii Athi River inapitia kaunti zetu zote za kaunti zetu ya Makueni na ya Machakos. Lazima tufikirie, lazima wataalamu waketi chini. How do we make sure that the water ambayo itakuja Thwake Dam sio ile imetoka Nairobi ikiwa polluted? Those are the real issues that we need to have a good discussion. So mimi niseme, bad as things may look, there is hope that there is a better tomorrow. But before we can fix all those problems in Ukambani and the rest of the country, we must fix the leadership. Unajua, leadership is everything. Once we get the right leadership, tupate wazalendo ambayo wanapenda nchi yao, ambayo wamejitolea muhanga kusaidia watu wao, kusukuma gurudumu za maendeleo, hii mambo yote ambayo inatatiza watu Ukambani tutaweza kutatua.
Your Excellency, Mheshimiwa Riggy G, Most of the leaders Ukambani naona wamesikiza. Mumetaja Maanzo, Maanzo amesema tukusalimie, bado anasikiza.
Na ni mtu ya maana sana. Maanzo ametusaidia sana makotini. Tukihangaishwa, ako pale anapeana huduma za bure, akiwa mtetezi wa haki za binadamu.
Za kisheria.
He's a good lawyer and a patriot. Na nataka niambie watu ya Makueni, kama kuna kura moja mlipiga ya maana ni ya Dan Maanzo.
Maanzo.
It's a good vote because ni kiongozi ambaye akili yake ni timamu na amejitolea kuokoa nchi hii. Na sana sana napenda watu ya Ukambani na watu ya Makueni, na mimi nampenda sana kwa sababu ya kujitolea kwake. Na ningetaka kuuliza watu ya Makueni kwa heshima, muendelee kusupport Maanzo pale Wambua katika Kitui is another good senator, muendelee kumsaidia. Huyu mama wetu Kavindu muendelee kumsaidia. Even the governors ya Ukambani, by the way, Wavinya Ndeti is a very pragmatic governor. Mutula Junior is a very pragmatic governor. Huyu mzee wetu Malombe, he's doing a good job in Kitui. In fact, kwa kura ile mlipiga ya governor and senate in Ukambani, you got it right. Unajua lazima pia from where I sit, because naangalia viongozi Kenya, mambo ya the governors ambayo walichaguliwa Ukambani and the senators, they got it right. Iko ingine ya hiyo bunge ya Gina Mutuse, hiyo mlipoteza. Iko mtu mwingine hapo Mwingi West anaitwa CNN alidanganywa na rais ukienda impeach Riggy G tutakujengea barabara iende Mwingi, akanunua uongo.
CNN. Acha tusiwaingie sana juu
Akanunua uongo. No, ni mzuri, unajua.
wako hapa kujitetea.
Hapana, unajua lazima tuambie, unajua aje nikwambie ndugu yangu, I'm a truthful man. I have a responsibility nikiongelesha Wakamba, niambie vile mimi naona maoni yangu. Hiyo ya Mutuse hiyo ni kura mlitupa, hiyo ya hiyo mtu ya Mwingi West, hiyo CNN ni kura mlitupa.
Bado ujue, mheshimiwa, hata venye unaita hao na Kavaluku, ujue nao wako na wafuasi wao who you need to change wakati utafika Ukambani.
Mimi sitaongea uongo kwa sababu ya kura. Afadhali ikae. Unajua hii kura sasa unataka nikuambie Kavaloko kuna vile anasaidia watu ya Ukambani akiwa pale cabinet. Hakuna siku moja nimemuona pale akiongea mambo ya Ukambani. Yeye anaenda kudanganya Wakamba ati Riggy G alikuwa anazuia rais kuja Ukambani. Hiyo ni ujinga, hakuna mtu anaweza amini. Tangu nitoke, mbona hajaleta rais Ukambani ya kuja afanye maendeleo? Unajua hiyo ni kuchezea watu. Unajua saa ingine ni mzuri kuheshimu wananchi. Riggy G anaweza zuia William Ruto namna gani kwenda? Saa hii yako Coast siku 5. Alikuwa Western siku 6. Mbona huyu Kavaloko hawezi chukua rais amulete Ukambani hata siku 2?
Juu hayuko hapa kujibu, wacha tuendelee sisi.
Yeah. Yeah.
Your Excellency, kuna Wakamba na Wakenya wanaona a double speak yako. Na nataka kuleta maswali tatu. Ya kwanza, on impeachment, you really fought for the impeachment. Ukaenda mpaka kotini, ukatumia the highest and a big number ya lawyers mpaka kwa kuwa mgonjwa kalazwa hosi. Kama it was not the impeachment, ungekuwa kwa hii serikali. Na of late tumekuwa na fight Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Kama ungestahimili kwa impeachment na ukae kwa hii serikali, kweli ungekuwa unaendelea na kufight the Kenya Kwanza?
Ndio.
Number 2, Wakenya mpaka wa leo hawajaiamini wewe na Ruto kama mlipita 2022. And that's why uliona Wakenya wengi waliandamana. Wakenya wanauliza, are you sure mlipita huo wakati, ama venye opposition ilikuwa nasema na watu wengi mliiba? And are you seeing a same scenario as we head to 2027? Because IEBC formation is in the throne of the president. Na saa hii wenye watachaguliwa, Ruto anaweza pangisha vizuri, afanye kama kuna kitu ilifanywa 2027 as you did 2022. And then my last question, trust in leaders. Of late umekuwa unampiga kweli William Ruto kama rais na serikali yake, na kutoa even mambo ya ndani ndani yenye ulifanya na yeye. Saa hii kuna watu wa Kenya hawatawaamini sana kama Miguna Miguna. Are you becoming another Miguna Miguna ukiwa na kina Kalonzo na hao wengine, kwamba hawatakuamini hata mkiwa na wao maybe in future?
To start with impeachment, lazima ningepigania haki, unajua.
Our constitution guarantee certain rights na ina guarantee haki ya kujitetea, na that is a constitutional right. Ukitendewa madhambi lazima ujitetee, kwa hivyo lazima tungejitetea because that is in the constitution. Na Hapana, siwezi, hiyo ni uoga.
Lakini si ungeresign? Ungeresign.
Mimi am not a coward, I'm a Mau Mau fellow. Sasa wewe ukiwa muoga, ati ukitishwa unaenda chini ya meza. Siwezi. Hata nilikuwa nimeambiwa nijiondoe, nipewe pesa niende, siwezi kubali, kwa sababu sikuwa nimefanya makosa. Yangu ilikuwa ni kusimama na ukweli. If I had resigned, those accusations nilikuwa nawekelewa ikionekana ni ya ukweli. I am not like that. I'm a fighter and I stand with my rights and I'm in court fighting for my right. Not that I want to go back to the office, I'm not interested, but I want to fight for my rights because hizo haki zimekuwa guaranteed in the constitution. I was fighting from inside. Si ati sikuwa napigana, ndio nilitolewa. Kama singekuwa napigana kutoka ndani, singetolewa. Na nilikuwa na nafasi nzuri ya kunyamaza, niendelee kukaa pale kwa ofisi, nikuwe na mandege, nikuwe na askari na pikipiki ya kuniongoza, nikae vizuri, nitembee vizuri, ninyamaze, Wakenya wahangaishwe. I had that option. Lakini mimi ni mzalendo. Niliamua kupigana nikiwa ndani. Ikafika kiwango rais akaona haiwezekana mimi, because mimi napinga kila kitu ile ambaye si mzuri. Anything good I was supporting. Ile ambaye haifai napinga nikiwa ndani. Kwa sababu mimi ni mtu wako na msimamo. Na uliona hata ile mashtaka nililetewa pale ni kwamba mimi nakataa kutii amri ya rais na amri ya serikali ya kubomolea watu. Nimesema siwezi kubali watu wabomolewe. Kufukuza watu kwa market mimi nakataa. Gen Z kuuawa mimi nakataa. Mimi sipingi kwa sababu niko nje. Nilikuwa napinga nikiwa ndani. Na ndio nilitolewa kwa sababu nilikuwa napinga. Kwa sababu mimi ni mtu yuko na msimamo. Na sio lazima ati nikae pale ati nikubali kila kitu nikuwe Mr. Yes sir, ati ndio mimi niendelee kuishi vizuri. Ikafika kiwango rais akasema wewe unapinga kila kitu, mimi siwezi kaa na wewe. Uchaguzi.
Lakini ilifika mahali, Your Excellency, mpaka ukaomba msamaha.
Nilisema unajua mimi ni Mkristo. Nikasema rais, kama nimekosea nisamehe. Because that's what Christians told me to do. Unajua watu ya kanisa walikuja wakaniambia, since there is a problem, huyu rais anasema ni Mkristo, so omba msamaha tuone. Nasema basi mimi sina shida. Mabishop walikuja kuniomba, nasema okay, kama nimekukosea nisamehe because I'm a Christian and rais anasema ni Mkristo. So watu ya kanisa waliniambia, nilikuwa nimekataa, lakini wakani convince. Nasema mimi sijakosa, mimi nimeongea ukweli. Wakasema bana, wewe ni Mkristo, omba msamaha tuone. So hiyo nikafanya. Number 2, mambo ya uchaguzi. Hakuna uchaguzi iliibiwa. Acha nikwambie ndugu yangu, hakuna uchaguzi iliibiwa na hakuna uchaguzi itaibiwa Kenya. Siku sheria ya uchaguzi ilibadilishwa, kura inapigiwa na kuhesabiwa kwa polling station, ndio mambo ya rigging ilifika mwisho katika Jamhuri ya Kenya. Na watu wasikuwe na wasiwasi, hakuna uchaguzi William Ruto ataiba. Kwanza ile margin tutamshinda naye, hata Supreme Court hii anajaribu kuunda yake hataenda, itakuwa gap kubwa sana. Tutafanya vile tulifanya wakati ya 202. 202, because the gap was very huge. As long as uchaguzi unapigiwa polling station na unaweka quality agents, it is difficult to steal an election. And all we need to do is to be alert na kuwa na agents sawasawa. The quality of the agent is what determines the outcome of an election. And as long as kura inahesabiwa pale kwa polling station, you cannot coordinate rigging. So we won, but only with 200,000 votes. And what we must do now is to make sure that we win with a very big margin, so that hata mambo ya kusema iliibiwa haikuibiwa imekuwa kando.
What about the issue of scrapping ID vetting in Northeastern? Don't you see that is a loophole? Unaweza tumika.
Well, hata mambo ya hiyo ya ID, mambo ya maana sana, hata sio mambo ya kura, ni mambo ya usalama wa nchi na the dignity of our passport. Unajua sisi tunasema Wakenya wote wako sawa na hatutaki kuwa na dhuluma kwa jamii fulani. We don't want discrimination.
Tunataka kila mtu apewe haki yake, lakini wale wako kwa borders, not just the Somali border, even the Tanzania border, the Ugandan border, hiyo mambo ya vetting, because I'm in the security sector for many years, it's a very important thing because we can register foreigners without knowing. And you only need to register 4 or 5 Al-Shabaab people. They come to this country and they will be a threat to the whole world. So what will happen if we don't vet? Wale watu wanakaa kwa border watakuwa discriminated, wakienda nje passport zao zitakataliwa. So and nimesikiza hata wazee pale wa nyumba kumi wamekataa hiyo maneno because wanasema ni mzuri tufanye vetting, tujue huyu mtoto alisoma wapi, babake ni nani, because there is a danger you can register foreigners and some of them have no good intentions and they can become a threat to our own security in the country, the region and the world. So we need to be careful. Hata kama ni kura zinatafutwa, I think it is irresponsible in pursuit of votes to endanger national security. So we want to be careful in that matter, and I will urge kuwe na sobriety sana. We respect all Kenyans and we don't want discrimination, but we must do the right thing. And security is not negotiable because a small lapse can be very costly to this country, to the region and to the world. Mambo ati mimi watu wanaweza kuniogopa, ati mimi nasema ile ilifanyika, mimi nasema ile yote baya. I have a responsibility as a leader, as a truthful person, kuambia Wakenya ukweli. Because sasa nikikosa kuambia wataambiwa ni nani? Lazima niwaambie. Kama kuna mtu ataniogopa kwa sababu ya kuongea ukweli, is okay. You don't have to work with me. I am that way and that is what rais tulikosana. Because yeye ni mtu ya uongo na mimi ni mtu ya ukweli. Ilikuwa ni kama kuchanganya maji na mafuta. Haiwezekani. Na rais alinijua hata akinichukua. Alijua mimi ni mtu ya ukweli. But probably alikuwa anafikiri nikifika pale atanikanyanga niwache kusema ukweli. I only speak the truth because I owe it to the people of Kenya. And that is why Kenyans unaona wengi sana wananisupport. That is why utapata saa hii Wakamba wananisikiza. Because watu wanataka kujua ukweli. Na mimi siwezi ficha ukweli ati semekana ilikuwa siri. Kama ni mambo ya kunyanyasa Wakenya, ni siri gani hiyo? Hakuna pahali iko ndani ya katiba imekubaliwa kufanya maovu, imekubaliwa kufanya wizi, imekubaliwa kupangia wengine, imekubaliwa kuua watoto. Mimi nisipoongea ile maovu inafanyika katika ndani ya serikali ile ambayo mimi najua, lazima niambie Wakenya. Nikikosa kuambia sitakuwa mtu mzuri na sitakuwa kiongozi ambaye ako na maana ndani ya Kenya. Na mimi sioni mtu yeyote ambaye anatakia Kenya mema ataniogopa. Kalonzo ni mtu straightforward, ataniogopa kwa nini? Yeye akifanya mazuri mimi nitatangaza, ukifanya mabaya mimi natangaza. So dawa ni ufanye mazuri, usifanye mabaya, usifanye maovu. So tutaendelea kuzungumza ukweli na tutaendelea kueleza Wakenya, na bado niko na maneno, niko na maneno mingi. Ile maneno imeharibu nchi hii, wale Wahindi ambayo wanatumika, document zao nimeletewa, niko nazo. Ile wizi yote wamefanya Kenya nitatangaza, ndio Wakenya wajue, kwa sababu hakuna njia ingine, kwa sababu hii serikali imekuwa na a lot of impunity. We must call out these deals. Mambo ya SHA nimeletewa, niko naye. Mambo ya eCitizen nimeletewa, niko naye. Zile bank ambaye pesa ya housing inawekwa niko nazo. So lazima tutaendelea kuambia Wakenya because that is a responsibility that I have as a leader. Na nikikosa kuwaeleza Wakenya what is happening, especially what is within my knowledge, nitakuwa mimi si mzalendo. Mimi ni mzalendo wa Kenya. I'm a patriotic Kenyan. And I owe it to the Kenyan people because they elected me to tell them what is happening and to point out the wrongs and the ills that are being perpetrated by government. That is a responsibility. It's a civic duty for a leader. Lazima ukuwe kiongozi shupavu ya kuwa mtu mwaminifu kwa Wakenya na kuambia ile maneno ambayo inaendelea.
His Excellency, sijui maoni yako ni yapi kuhusu semi ambazo zimekuwa hivi majuzi zinasema kwamba tangia uhuru wa taifa hili, wafuasi wa rais wanasema ya kwamba hakuna rais ameenda ama amehudumu kwa kipindi cha miaka 5 pekee, na wanasema wao si wajinga ya kwamba watakubali yeye hahudumu kipindi cha miaka 5. Uthabiti wa upinzani hapo Na kujiandaa kwa upande wa upinzani ambao wewe upo, Kalonzo Musyoka na wengine, na pia hili ufungamane swali hilo na lile niliuliza mwanzoni. Katibu wa chama cha Jubilee alisema juzi ya kwamba kuna ushikamano haujakuwa dhahiri zaidi katika upande wa upinzani. Je, kusema ya kwamba hakuna rais amehudumu kipindi cha miaka 5 ni kusema ya kwamba kwa vyovyote atakuwa rais kwa miaka mingine 5, ama ni kusema ya kwamba upande wa upinzani, kwa upande mwingine tunajiuliza umejipanga vipi kwa uchaguzi mkuu?
Hiyo ni maoni yao viongozi. Wametoa maoni yao kwamba hakuna rais ameenda miaka 5, lazima aende 10. Lakini wenye kuamua si viongozi, ni Wakenya. Hiyo itaamuliwa kwa debe. Unajua, unaweza sema ile iko kwa roho yako, wangependa aendelee miaka 10, lakini wenye kuamua ni Wakenya. Na mimi nikisikiza Wakenya wanafikiria vingine, naona Wakenya wameamua, na ni wengi sana nasikia wameamua. So hao ni maoni ya viongozi, lakini wenye kuamua ni Wakenya. Mimi sioni hiyo maneno unasikia kuna kiongozi amesema ati hakuna uhusiano ya upinzani. Mapema sana. Saa hii ile kazi inaendelea ni kila mtu aunganishe eneo lake. Hapo mbele tutapangana vizuri. Ni mapema sana, uchaguzi bado. Kwa hivyo sioni kwa nini mtu aseme ati hakuna muungano. Saa hii unaungana ufanye nini? Hakuna kura inapigwa. Wacha IEBC iundwe, tuendelee polepole. Kile kitu kiko saa hii ni kuunganisha watu na kutafuta marafiki. At the right time tutaungana vizuri na tutakuwa na formula. What is important is that Wakenya wameungana, hawataki hii serikali. So kazi yetu ile imebaki ni rahisi sana, ni kutoa formula kwa Wakenya vile tutaunda serikali ingine. And this is not the time. You know, it's too early. Hata tukitoa hiyo mpango saa hii, itashurutishwa. Ni kweli nilisema rais halali na wewe umesema halali, akipanga vile ataendelea kukaa kwa serikali. Hata sisi hatulali. Si yeye peke yake halali. Yeye halali, akipanga vile ataendelea. Hata sisi hatulali, tukipanga vile tutamtoa. Kwa hivyo it's both ways. Kila mtu ang'ang'ane, yeye asilale, akipanga vile ataendelea, na sisi hatulali, tukipanga vile tutamtoa. You know, na Wakenya tukisikia wako sawa, wanangoja sisi, so hakuna shida.
Yes, so, Mheshimiwa, mnapanga aje? How are you planning to make Kenya great again?
The first strategy is to fix the leadership. Unajua, tukikaa hapa saa hii tuseme tutapindua Kenya, tutaitengeneza, tutaanza vipi? First is to fix the leadership. Kwanza ni kupata viongozi ambaye ni wazalendo, ambaye wanapenda Kenya, ambaye watakuwa wamejitolea kurudisha Kenya pahali inatakikana ikue. Hii nchi Mwai Kibaki alituachia ikiwa pahali nzuri sana. Uhuru Kenyatta akakuja akaendelea. Sasa umeona pahali tumefika mwaka 2. Within 2 years, the health system has collapsed. As we speak, private hospitals zimekataa kuhudumia wale watu wako na mambo ya SHA. As we speak, watoto ya university wako nyumbani. As we speak, capitation ya mashule bado. As we speak, the cost of living is unbearable. As we speak, maduka zote, karibu zote zimefungwa because hakuna biashara. As we speak, there is no money in circulation. As we speak, all projects started by Uhuru Kenyatta have stalled. As we speak, we are having a very bad name internationally because we have bungled our foreign policy kwa sababu ya mambo ya biashara and selfish interest. So kibarua iko mbele yetu ni kingumu na kubwa sana. To fix this country itahitaji wazalendo kamili, men and women who are patriotic and who mean well for this country to get this country back on track. So kama hiyo nchi imebadilika, imeharibika namna hiyo miaka 2, sasa hiyo kiongozi anasema ati aende miaka 10, even 2 years, that is where we are. In 10 years there will be no country. So we must fix that problem. And I think Kenyans are determined, and it is we the leaders who can fail the people of Kenya. But I want to assure them we do our part. Hawa tumewasikiza vile wanataka tukae, sisi tutafanya yetu, na tutapanga vizuri na tutawaeleza, na tukitembea pamoja we'll fix this country.
Thank you, Riggy G. Tukizungumzia chama chako kipya, Chama chako kipya ambacho ulisema utatangaza.
Yes.
Last year uliambia watu mwanzo wa huu mwaka utatangaza, ikafika mahali ukaahirisha, sasa umesema Mei. Wakamba na Wakenya wangetaka kujua kwa nini, ni kitu gani kimechelewesha wewe kutangaza hicho chama. Number two, hicho chama nilikusikia ukisema, nafikiri ulikuwa Meru on Sunday, ulisema wabunge mnatarajia chama chako kiwe na wabunge zaidi ya 120. So hii muungano mnafanya, Wiper, DAP, PLP ya Martha Karua na wale wengine ambao mtaungana, mnatarajia maybe kuwa na wabunge wangapi in the National Assembly na pia Senate na pale magavana pia? Na nikimalizia kuhusu hicho chama, iwapo mtashinda na katika ule muungano ambao mtaunda, Rais William Ruto, mtafanya maybe, kwa sababu umekuwa ukisema na wale wengine wa upinzani, amekuwa akifanya mambo ambayo ni against rights, anakiuka rights za Wakenya. Maybe kuna mtachukua hatua yoyote, mta revenge iwapo mtashinda?
One thing, mimi nilichelewa kwa sababu nilikuwa nataka kufanya mazungumzo na my people, na nilikuwa nimefikiria nitakuwa nimekamilisha katika mwezi wa Disemba, lakini ikakuwa wale watu wanataka kuja kuzungumza na mimi ni wengi sana, na ambayo wanataka kutoa maoni yao, na mimi ni kiongozi ambaye naheshimu sana maoni ya wananchi, ndio naitaka kusikiza ground, na watu wakakuwa wengi sana. Sasa ikafika pale, tukifika mwisho ya Disemba hatujakamilisha. Nikaendelea mwezi ya Januari hata Februari ninaendelea kusikiza maoni. Tena nilikuwa pale mwanzoni, nilikuwa nafikiria nitaongea tu na watu ya Mlima Kenya peke yake, kwa sababu tulikuwa tumesikia tuko chini sana, tumehangaishwa, tumedhulumiwa, lakini ikakuwa ya kwamba kuna Wakenya wengine wengi sana wangetaka kunitembelea na wanipatie pia maoni, so ikabidi niongeze ile masiku. Chama iko tayari, lakini pia sikutaka kutangaza wakati ule kwa sababu for strategic reasons. Nilitaka kwanza tuunde IEBC kwa sababu niko na waheshimiwa wengi ya MCA na wengine wabunge, wengine maseneta wangetaka kujiuzuru kutoka UDA wakuja kwa chama chetu, warudi kwa by election. Na kwa hivyo tukaona ya kwamba tusitangaze mapema sana, tungoje kwanza IEBC iundwe, ambaye ni matumaini yetu itakuwa inaundwa around end of April, beginning of May. So sitaambatana pamoja. Immediately IEBC imekuwa formed, tunazindua chama. Chama iko tayari na ni chama cha kitaifa. Hata Ukambani tuko na wafuasi na tutakuwa na officials kutoka Ukambani ambayo watakuwa kwa chama chetu. Niseme ya kwamba, what was the other question? The final one.
Ilikuwa kuhusu maybe mnatarajia kuwa na wabunge wangapi?
Yeah, mabunge no, Ni mapema sana.
Na pia kama mtafanya revenge.
Kila mtu apange eneo lake. Yangu nilisema katika zile area ambayo naona tuko na ushawishi huko juu, tunaweza pata almost 120 members of parliament, senators karibu 17, governors the same. So Wiper will do theirs, DAP will do theirs, wengine watafanya pale mwishowe tutaona. Ni mapema sana. Sisi hatuna haja na kurevenge against anybody. Sisi ni watu ambaye hatuna nia mbaya kwa mtu yoyote. Sisi tutafuata katiba ya Kenya kwa sababu hii nchi ya sheria, na hatuwezi fuata mtu kumwangaisha kwa sababu ya alituhangaisha. Hatuwezi fanya hivyo kwa sababu hakuna haja. Ile tuko na haja naye ni kutafuta uongozi bora na kurudisha nchi yetu kwa reli, na hiyo ndio kitu ya muhimu. Mambo ya kufuata watu na kushughulika na mambo ya watu na mambo yao binafsi na familia zao, sisi hatuko hapo. Hata kama wanatuhangaisha sisi na familia zetu, sisi ni Wakristo, hatuna haja na hiyo maneno. Yetu ni ya muhimu ni kutafuta uongozi bora wa kuendesha Kenya. That is our priority and that is what we are working on. Na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutafaulu na hii Kenya itakuwa sawa sawa.
Your Excellency, tunataka tuanze kumalizia malizia kama tulivyoagana.
Na ningeomba sasa kila mmoja wetu anaweza uliza kama swali moja mbili tunapomalizia, ndio tukue na the closing marks. Na nikianza, wakati wabunge walikuwa na kupigia kura ya wakupitisha ama usipite uanguke kwa impeachment, kuna mambo mengine ilitokea. Kuna mjumbe wa kutoka Mavoko anaitwa Mutemba. In fact alisema yeye ni personal friend, lakini kwake kuna wakati kulikuwa kunabomolewa huko Portland Mavoko, na akajitokeza akasema alikukimbilia wewe ukiwa DP na akakulilia na hukumfungulia na hukumsaidia, na that's why alipiga kura ya impeachment. Is it true ulikataa kuwasaidia Wakamba wakati walikuwa wanabomolewa kwa nyumba zao huko Portland? Swali ya pili, how do you see the scenario as we focus 2027? Raila huenda atarudi huku kwenu ama Raila huenda ataendelea na Ruto venye tunaona. How do you see the scenario? How will you campaign? How will you be prepared? Huenda Ruto atafanya na Raila heading to 2027, na nyinyi mkiwa side ingine na Kalonzo, Fred Matiang'i, Uhuru Kenyatta na kina Eugene Wamalwa. Na swali ya mwisho, kuna watu wanaona hii kitu ya kingpin. Kingpin ndio imesumbua watu wengi hapa Kenya. Juu every time mtu akishikwa, watu wataanza kulilia watu wao, niwaambia tumesumbuliwa. Like saizi watu wanaona vita yako na Ruto umeiangushia mlima, ilihali watu wako na watu wa mlima wako kwa Ruto. Sahii we have more than 5 CSs from mlima, tuko almost 10 PSs. Sahii ukisema ati Ruto ana fight mlima, au hii ni vita yako na Ruto, lakini unakaribishia watu wa mlima, inakuwa ni vita yao, lakini si ukweli.
Asante sana. Mambo ya Portland, huyo mheshimiwa Mavoko aliongea uongo. Ni kweli alikuja kuniona juu ya mambo ya Mavoko ambaye mimi na gavana Wavinya tulikuwa tunajaribu kutafuta suluhisho, na tukafanya mikutano na Wavinya Ndeti na ile kamati ambayo inasimamia mambo ya mashamba pale katika Mavoko. Na siku tunaendelea, rais akaamua bila hata kuniuliza watu waende wafukuzwe. Mimi sikuwa na uwezo beyond there. Hata Wavinya alikuja kuniona, nikamwambia mimi sasa tulikuwa tunatafuta suluhisho, tumekubaliana, lakini rais ameamua vingine. Huyu mheshimiwa alikuja kuniona, nilimwambia mimi sina uwezo, uende umuone rais. Ndiyo mwenye ametoa hiyo agizo, kwa sababu mimi tulikuwa tumekubaliana na yeye na Wavinya tutafute suluhisho. Saa ile tunaendelea kutafuta suluhisho, ikaamriwa ibomolewe. Mimi sikuwa na uwezo ya kusimamia polisi, mimi ni deputy, nilikuwa deputy president, na huyu mheshimiwa Mavoko tu alikuwa anatafuta sababu. Na walikuwa wamepigwa jeki ya tumbo 500,000 walikuwa wanapewa. Sasa unatafuta an excuse ndio ukule ile kitu ambaye unataka kukula. Angekuwa tu very forthright, akule ile kitu anakula, apige kura bila kupeana sababu, kwa sababu sikuhusika kwa mambo ya Mavoko. Number 2, nimesema mambo ya Raila sisi hatujui. Akiamua kama anataka kuongea na sisi tuko tayari. Kama anataka kufanya kazi kumsaidia Ruto ni sawa, there's no problem. Sisi tutaendelea with our plan and it's a good plan with or without him. Number 2, mimi sikujichagua kama deputy president, mimi nilichaguliwa. Kwa hivyo you cannot say there is anything personal. Mtu ya kuchaguliwa hana kitu personal. Mimi nilichaguliwa na watu, na sana sana watu ya mlima walinichagua. Na kama asingekuweko hangepigia Ruto kura. So siku amenifukuza, amekosana na watu ya mlima, sio mimi. Na ndio siku hizi kama unasema shida yake ni mimi, au kama anatuma risala ya rambirambi mazishi inakataliwa.
Sio mimi nakataa. Sinakataliwa na watu ya mlima. Because shida yake ni iko na hiyo watu. Iko mawaziri karibu nane na ma-PS wengi sana. Lakini watu ya mlima wangali wanatozwa kodi ambayo wanakasirika. Wakienda hospitali, wanakuta SHA haifanyi kazi, wanatibiwa kwa sababu iko mawaziri kutoka mlima. Nakuuliza, wanatibiwa kwa sababu iko mawaziri kutoka mlima. Does that lessen their burden? Hao watu ya mlima biashara zao zote zimeharibika. Nyamakima, Taveta Road, Gikomba, wametozwa. Container ilikuwa 2.8 million, sasa ni 4.5. Iko kodi ya container imepunguzwa from 4.5 to 1 million kwa sababu iko mawaziri kutoka mlima. Hiyo ni watu tu wamepewa kazi, wanashughulikia mambo yao binafsi. Nikuulize kama shida ni yangu personal na William Ruto. Kabla hajanitoa alikuwa anaenda mlima kila wiki. Tangu anitoe ameenda mara ngapi? Ameenda mara moja Embu, amepigiwa kelele, hajarudi. Sio mimi nilimpigia kelele. Ametuma rambirambi Nakuru, imekataliwa. Mimi sikuwa Nakuru, ati mimi ndio nilimpigia kelele. Iko watu wengi sana kutoka mlima wamefutwa kazi. Wamekasirika. Hao wamepewa kazi ni flower girls, hawana kazi yoyote wanafanya. Anaweka minister, anaweka PS kutoka kwake. Anaongea na PS, haongei na waziri. Watu ya mlima ni watu werevu sana. Huwezi danganya hao kama kuku unatupia mahindi. Hata ukiwapatia waziri 20. Hata wanasema siku ameweka hii Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui na Kabogo. Hao watu ya mlima wanasema, wacha hawa. Hata ukifufua Jomo Kenyatta, ufufue Mwai Kibaki, Field Marshal Dedan Kimathi, mambo yako tumemalizana naye, kwa sababu wewe umetusaliti na wewe ni muongo. Hiyo ndio shida watu ya mlima na William Ruto, kuwatumia vibaya, kuwasaliti na kuwadanganya. Hata wanasema ukifufua Gikuyu and Mumbi and the nine daughters, Gikuyu umpatie deputy president, Mumbi umpatie prime cabinet secretary. Hao wasichana wa Gikuyu wanaitwa Wangari, Wachera, Waithera, Wambui, nani, wapatie kila mtu waziri. It's a waste of time. Hao watu ya mlima hawezi kubali usaliti na hawezi samehe usaliti. Ukiwasaliti, it's over. Unasikia? It has nothing to do with Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua tu ni kiongozi yao. Ni jamii imesalitiwa, sio Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua hakujiweka pale. Aliwekwa pale na wananchi kupitia kura yao. Na huwezi toa mtu amechaguliwa uletee watu mtu yako ya yesa kibaraka ya kutumia vile unataka. So, tangu nitoke pale, watu wanahangaishwa, hakuna mtu ya kuwatetea. Juzi alikuwa anataka kutoa huyu Martha Koome. Wabunge ya huko Embu wamepewa pesa, wamenyamaza. Pesa kidogo, 100, 200. Wameuza jamii. Sasa imebidi mimi nimtetee mama Martha Koome na majaji wengine ya Supreme Court. So, mtu asikuambie ati ni mimi na Ruto tuko na shida, kwa sababu mimi sikujiweka pale kwa hiyo kiti. Niliwekwa na kura ya watu wengi sana. So, ukiingilia kiongozi ya hawa na kuwatesa, utakuwa na shida. Number two, rais amekuwa na njama ya kutenga jamii yetu kutoka kwa Wakenya wengine na kutukana jamii na kutuita wakabila na kupanga watu watukane jamii. Imekasirisha watu sana, kwa sababu bila kura ya hawa watu ya mlima hangekuwa rais. Yeye alishinda na kura 200,000 peke yake, na watu ya mlima walimpatia 3.5 million votes. Yeye amefika pale, amenyeta, amekuwa na kiburi, amekuwa na madharau, amedharau jamii, ametugeukia mgongo, ametutukana, ametutesa, ametuhangaisha, ameharibu uchumi, ametudanganya. Mtu asikuambie ati iko shida ya Rigathi Gachagua na watu na William Ruto. Yeye ako na shida na wale watu. Na ukitaka kujua shida yake iko na hiyo watu, alikuwa amedanganya hii wabunge ya mlima ati nikifukuzwa ni wiki 2 watu wasahau. Ile watu, ile madhambi na mabaya walifanyiwa na mzungu 1952 wangali wanakumbuka. Hawezi sahau. Na 1952 wangali wanakumbuka. Ile shida walipata wakati ya Moi wangali wanakumbuka. Sasa hii ya juzi ya Oktoba, hawezi sahau. Hawezi. So mtu asikuambie ati iko shida ya mimi na William Ruto, that is personal. And in any case, personal nini? Hatupiganii bibi, hatupiganii shamba. Si ni mambo ya Kenya?
Mambo ya Kenya na uongozi mbaya na kuharibu uchumi na kuharibu Kenya na kuua watoto na kuteka watoto nyara na kufuta watu kazi na kuangamiza biashara. That is our problem. It's nothing personal. Mimi hakuna kitu tunabishana na rais that is personal. It's about the country. It's about the welfare of the Kenyan people. That's our disagreement. It's nothing personal. Ati sisi tunaulizana. So mtu asikwambie ati ni mimi na yeye ako na shida na hiyo watu. Na hiyo watu ni kali, wanaamkanga saa 9. Sio kuchagua mtu, kufukuza. Wanapenda sana hiyo. Hiyo kufukuza, hiyo ndio inawafurahisha hata zaidi. Na I want to guarantee, nikwambie, voter turnout ya Mlima Kenya itakuwa 99% this time. Na mimi nichukue nafasi hii pia as I wind up niambie watu ya Wakamba hapa Nairobi, please, nyinyi na watu ya mlima kuna pahali mnatuangusha. Mnajiandikishia kura Nairobi, siku ya kupiga kura mnaenda nyumbani. Sasa hii ni mambo gani? Unachukua shopping unaenda huko wote kukaa huko siku ya kupiga kura na ulijiandikisha Nairobi. Please, kama ulichukulia kura Nairobi, kaa Nairobi upigie kura Nairobi. Ndio naonanga every year Nairobi iko kura 1 million haipigwi. Yeah? Unakuta registration Nairobi is about 2.4 million. Ile inakuja kupigwa na 1.4. 1 million ya watu ya Ukambani na watu ya mlima. Wewe unachukulia kura Nairobi, lakini unapenda nyumbani sana. Sasa kwa sababu ni public holiday, unaenda kupiga kura wapi? Nyumbani. So you make a decision. Ukiona siku ya kura utakuwa wote, ama utakuwa Kathonzweni, ama utakuwa pale Matuu, kwenda chukua kura yako nyumbani. Ndio siku ya kura uende nyumbani, upigie kura nyumbani. Lakini usichukulie kura Nairobi alafu uende nyumbani, and vice versa. Kuna wengine naye wanachukulia kura Nairobi nyumbani, anapata kibarua na Nairobi. Akiwa Nairobi anapiga hesabu ya fare nini, anasema acha ikae. Sasa ndio tunapata uongozi baya. So I want to say, especially Nairobi. Hii Nairobi hii tutaketi vizuri na Mheshimiwa Kalonzo vizuri. And between ourselves hapa Nairobi tutaongoza. And it's good for our people because sisi ni watu ya biashara. Kwa hivyo hilo ni ombi langu. Hilo ni ombi langu. Kiti cha Mathare tukiungana tutachukua. Embakasi East tutachukua. Makadara tutachukua. Hata hii Kibra tukikubaliana vizuri na Vaito tutachukua. Actually 15 constituencies out of 17. An alliance ya Gema, Kikuyu, Embu, Meru and Akamba, we should take 15 seats and countless seats ya MCAs so that tuongoze vizuri na tusaidie Wakenya in those respective capacities. Yeah.
Okay, asante His Excellency. Tunapoelekea kuhitimisha mazungumzo yetu, tunashukuru kwa kuweza kutualika Mbaitu FM, Musyi FM, Athiani na Mutongwe. Lakini tukielekea kuhitimisha, pia swali langu la mwisho ni ya kwamba Wakenya pengine wanajiuliza wanasubiri nini kutoka kwa upande wa upinzani, kutoka kwako na upande wa upinzani siku zijazo, kuanzia mwezi huu, mwezi ujao, mpaka wakati wa uchaguzi. Na pengine lile swali lililotangulia ama kitangulizi cha maswali yetu tulijiuliza pengine, na ameuliza ndugu yangu hapa, Raila akijiunga na serikali, amekuwa sura ya upinzani miaka mingi, tutakuwa na sura iliyo na msisimko ya upinzani ambao utaonekana uko na matumaini katika siku zijazo tunapoelekea uchaguzi. Asante.
Hiyo upinzani iko sawa. Si nyinyi mmesema mimi nakemea kila siku mpaka ndugu yangu anasema ninaweza hangaishwa kwa sababu tunatetea vizuri. Kazi yetu ni kukemea na kutoa makosa pahali iko na kuwajulisha Wakenya pahali wanahangaishwa and to hold the government to account in a constructive manner. Ile iko mzuri tunasema hiyo ni mzuri, ile iko mbaya tunasema ni mbaya.
Nafikiri hiyo tutaendelea mpaka tufike uchaguzi, tuchaguane, tuchague serikali ingine. For now our role is to keep the government in check. Mambo ya Raila nimekwambia ataamua vile anataka. And nothing is permanent. Leaders come and go. Alikuwa anaongoza upinzani, saa hii ako na William Ruto, lakini tunaendelea kupinga. Nature abhors vacuum. Ndio uliona siku walitoka upinzani na parliament ikakuwa captured, Gen Z ikajitokeza. That's the way nature operates. Nature abhors vacuum. Na ndio nilikuwa namwambia rais, hii watoto hapana teka hao nyara na kuwaua, hawana makosa. Wewe ndio uli capture opposition uka create vacuum, wakajitokeza. So you should blame yourself that the Gen Zs have come up to oppose your government, because nature abhors vacuum. And nature will never allow a vacuum. So we are there to keep the government in check with other Kenyans, the Gen Zs and like-minded people, to make sure that we keep the government in check so that the government does not become dictatorial, it does not become oppressive. And that work we shall continue to do.
Mheshimiwa, la mwisho kutoka kwangu, mara mingi ukiongea unaongea mambo kuhusu eneo la Mount Kenya ama unatembelea tu hiyo eneo la Mount Kenya. Tunatarajia mapya?
Unajua?
Okay, ya mwisho, wewe ni mkabila?
Yeah?
Wewe ni mkabila?
Mimi? Mimi nimezaliwa kwetu vile mmezaliwa kwenu. Najua ndugu yangu. One, the politics of Kenya is local. Hakuna mtu yeyote anaweza kushinda kiti ya rais akiwa peke yake. Lazima akae na wengine. Hakuna siku Ukambani itanisikiza kama sina ushawishi nyumbani. Kwanza unaunda boma lako vizuri, ukishaunda unaketi na wengine. Kalonzo anaketi kwa meza ya kitaifa kwa sababu ako na block yake ya nyumbani. Mimi lazima ningetengeneza block yangu. Mimi si mjinga. Na ndio rais alikuwa ananipigia kelele, "Oh, unaenda mlima." I was not stupid. Kama singeenda mlima, by the time angekuja kunifukuza ningekuwa nyumbani peke yangu. By the time amekuja kunifukuza nilikuwa nimeunganisha mlima. Lazima uunganishe kwako nyumbani kwanza ndio uende kutafuta wengine. Hata wewe utaendaje kwa jirani kuambia mzee na bibi yake na watoto wakae na amani, na kwako bibi nakupigia kelele na watoto haongeleani? Lazima ukae na bibi yako mzuri, uongee na watoto, hata jirani akiangalia anaona your family is united. So hata ukitoa advice that the other family should be united, you lead by example. Lakini you cannot go to advise another family on unity when yours is fighting. How can I tell the Kamba people ati waungane behind Kalonzo saa ile mimi sijaunganisha kwangu? Nitakuwa mimi si mtu ambaye anajua ni nini anafanya. Mambo ya ukabila ni mambo hakuna. Mimi nilikampenia William Ruto na watu wangu. Yeye si Mkikuyu, yeye si Mwembu, yeye si Mumeru, yeye ni Mkalenjin. Mimi nilikuwa na candidate Mkikuyu anaitwa Waihiga Mwaura. Kama ningekuwa mkabila, ningeunganisha watu yangu tupigie Waihiga, sio William Ruto. 1.1 million votes ya mlima ilipigia huyu Raila Odinga, wangepigia Mwaura. Sisi si wa kabila. Ni rais anataka kunibandika hiyo jina kwa sababu hiyo ndio strategy yake. Kila mwaka lazima akuwe na mtu ya kukemea. Uchaguzi uliopita alikuwa analenga Raila Odinga, anasema huyu mtu ni mganga, huyu ni Lord of Poverty, huyu ndio shida ya Kenya. Alitoa matamshi ka hii mtu haendi kanisani, hata sadaka hawezi toa, kwa mfuko iko nyoka, hakuna pesa. Alikuwa anasema, si unajua alikuwa anasema huyu Kalonzo alikuwa anamuingilia, anasema hata hana nywele. Hiyo ndio ukweli, hiyo ndio kazi yake ya matusi na kuingilia viongozi. Sasa vile ametafuta Raila anasema ni mzuri. Sasa mimi because nimekuwa na yeye anasema huyu ni mkabila, oh, huyu ni mtu ya shares. Anataka kuweka watu hiyo kitu because zile kura zangu anajua ni mingi, anataka kuchokora watu wengine wachukie watu ya mlima.
Lakini wakati ulikuwa naye hukukana.
Sasa
Au kukana penye alikuwa anasema.
Sasa si yeye ndio kiongozi wetu. Wewe ukiwa kiongozi pale, Na tuko pale kwa kampeni, si unamsikiza vile anasema? Sasa unafuata tu vile anasema. Mpaka sasa tumefika pahali amedanganya Wakenya, tumeshindwa kumfuata. Kama angefanya ile alikuwa amesema ya Wakenya, tungemfuata tu. Alisema ataweka pesa kwa mfuko. Ameenda kwa mfuko, ile kidogo ilikuweka wametoa. Si iko namna hiyo, alisema pesa mfukoni. Ameweka kodi nini nini, ile kidogo ilikuwa kwa mfuko ya Wakenya ameingia ametoa. Sasa hiyo singekubaliana na yeye. So hii maneno ya kuita mimi mkabila ni mpango ya William Ruto ya kunichafua mimi nisikubalike na Wakenya wengine. Lakini Wakenya si wajinga, wanauliza siku alikuwa na Rigathi Gachagua hakuwa anasema ni mkabila. Hii Wakikuyu na Wameru Waembu wanaita wakabila kila siku, ndio walimpigia kura. Saa ile zimeponyoka ndio ameamua ni wakabila. When it was working for him, alikuwa hata anaongea Kikuyu. Mwathani agocwo pale. Hata anaimba nyimbo za Kikuyu, naitwa Ngai wa Magegania. Anaimba nyimbo za, he did everything kuconvince hii watu ya kwamba yeye ni mmoja wao. Leo anaita hao wa kabila. Na yeye ndiye alikuwa mwenyewe naongea, anajaribu kuongea Kikuyu. Sasa amegeuka, anasita sisi ni wakabila kwa sababu tumemuondokea. Hiyo ndio strategy yake. Sasa hata akija Ukambani, lakini naona kama nyinyi hana haja na nyinyi kwa sababu tangu achaguliwe hakuna siku amekuja, amekuja tu hapo Konza siku moja ameenda. Nafikiri kwa hesabu yake nyinyi hamko. At least yako Western ataenda pale mambo ya Msangalile nini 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 pale. Sasa maybe kwenu angekuja hapo Faito Moyase, sijui kama atakuja. But hiyo maneno ya ukabila hakuna. Na nimekuambia I have demonstrated I'm a nationalist by campaigning for President William Ruto, who is not from Gema, and supporting him. That is a clear testimony, because uchaguzi ndio inaamua mtu kama ni mkabila. Utajua kwa uchaguzi. Mambo ingine ni tofauti kwa uchaguzi. Mimi ni mzalendo wa Kenya. I mean well for this country and I can work with anybody and I'm selfless. Mimi kuunga Kalonzo mkono ni kama kufungua jicho na kufunga. I can do it any day. I am not a tribalist and I'm not selfish. It's something that I can do. Kalonzo kuniunga mkono, he is also not a tribalist. Ameunga Raila mkono. He has demonstrated that he is not a tribalist. Ameunga Kibaki mkono. So we are like-minded. We are a good team of people who are nationalists, who are patriotic, who mean well for this country. And I can tell you, when the right time comes, we'll sit down and agree on the best formula to liberate this country. I want to give you my assurance. Sisi hatutakosana, tutaweka our personal interest kando. Tukae kwa meza, tuweke hesabu hapa, tuangalie which is the best formula. These are the votes. This is what the Kenyan people want. They want us to remove William Ruto and get somebody else. How do we do it? Which is a formula that can work well? Tupange, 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 tukubaliane. Turudi kwa Wakenya tuseme, this is the formula. We want the people of Kenya to support us. And I'm sure the people of Kenya will be very happy. That I want to give you that assurance.
Tukimalizia mambo manne. La kwanza, kuna watu wanadhani Riggy G anatoa kazi zake mapema. Ameanza kusema mambo yake mapema na wenzake wenye wako mrengo mmoja, akina Kalonzo na wale wengine, bado hawaongei sana kama wewe. La pili, swala la Raila Odinga, nitarejelea kwamba akikuja upande wenu, tukiangalia umri wake, mnaweza mpea, mseme sasa umri wake mahali imefika, wacha sasa tumpee direct ticket, yeye amenyane na Rais William Ruto. La tatu ni kuhusu IEBC. NADCO report yenye Kalonzo aliongoza akiwa upande wa Azimio, Kimani Ichung'wah, majority leader in the National Assembly, akiwa upande wa Kenya Kwanza, it recommended that President William Ruto na Raila Odinga wafanye consultations before chairman akuwe selected wa IEBC. Now, do you believe that makomishona ambao watakuja watakuwa wa kuaminika iwapo Raila Odinga atazidi kuwa upande wa Rais William Ruto? La mwisho, unity ya Mount Kenya. Umezungumzia sana kuhusu mlima. Ulisema Mlima isiguzwe, iliguzwa, na what happened we know. Now, kuna viongozi wengi pale mlimani na vyama ni vingi.
Kwa mfano, kuna chama cha PLP ambacho kilikuwa na Kenya Sasa cha Martha Karua, kuna vyama vingine. Do you think hiki chama chako unatarajia kuzindua kitaleta ile mgawanyiko pale Mount Kenya? Nikipeana mfano hapo Ukambani, kuna vyama vingi, kuna Wiper ndio dominant, ndio iko na wabunge wengi, ndio iko na MCAs wengi, lakini kuna vyama vingine ambavyo vimechipuka na unapata kuna ile mgongano. Wana chama fulani, kwa mfano Maendeleo Chap Chap ya Alfred Mutua, wanaona ni kama wao pia wameanza kuwa na muscles pale mlimani. Iwapo chama chako utakileta na wale wengine wako na vyama vyao, unity ya Mount Kenya itakuwaje?
One, Riggy G hakuna mpango anatoa mapema, anaongelesha Wakenya. Let me tell you, my friend, if you don't tell people what you are doing, you'll be wasting your time. Why I'm able to reach where I have reached is because I talk to the people. Unajua sisi ni watu ya kuchaguliwa na tunaongoza Wakenya. You cannot say kuna maneno ati unajiwekea and they are strategic and you don't carry the people along. You must carry the people along so that you also know when you are on the right track or not. That is the hallmark of my leadership. And it is no secret that we want to remove William Ruto. So we cannot say that that is our strategy. Ati tunyamaze naye. We must carry the people of Kenya along na tusikie what that is what they want. We cannot keep quiet that we are engaging Kalonzo and others tukue pamoja so that we carry his people along. Tukishinda na Kalonzo kwa mikutano, sisi tunakunywa chai na hatuambii Wakamba tuko pamoja, we will not carry them along. The leadership that I practice is servant leadership. And I'm a people-based person. And that is why I take a lot of time to engage the people. And for me, it has worked. I always carry the people along with me. So others may want to keep quiet, not me. Mimi naamini ya kwamba wale watu unaongoza uko na jukumu la kuwajulisha yale iko na yale naendelea na yale yako mbele, so that mtembee pamoja. Because ukikosa utatembea peke yako. Ukienda tu bila kuangalia nyuma, utaangalia siku moja unakuta hakuna mtu, watu wanaenda opposite direction. So you must continue engaging the people. Mambo ya Raila nimekuambia hakuna haja tuzungumzie, because we don't know what he wants. So tuachie hiyo maneno. Siku ataamua anataka nini or where he is, is he with the people or is he with Ruto, then we will know what to do at that particular time. Mambo ya IEBC waendelee. Mimi mambo ya NADCO, I was not there. I don't know what was agreed on. I am not very much interested. My concern is to unite our people and to mobilize them towards a certain outcome. And that is what I'm concentrating on. Na nimekuambia, irrespective of the composition of the IEBC, nobody can suppress the will of the Kenyan people. It is not possible to suppress the will of the Kenyan people. Chama mimi naunda kwa sababu nimeambiwa niunde. Kama watu ya mlima wangeniambia tuunge ile iko mkono, ningekubali. But they told me they want a new vehicle. And I don't think my party will in any way divide the mountain. Martha Karua, I'm working with her. Tutakuwa kwa launch, the relaunch of our party PLP on Thursday. We are working together. And somehow along the way we will get convergence how we work together. Chama zingine ziko pale ni za Ruto. So hizo hazina mtu, zinajulikana. Ile ya Kabogo hiyo ni ya Ruto, ile ya Kiunjuri hiyo ni ya Ruto, ile ya Moses Kuria hiyo ni ya Ruto. Sasa hizo si chama, hizo ni function, hiyo ni mpango ya Ruto. So ukihesabu chama za mlima, don't hesabu those and UDA hawana the same. So ile chama tuko naye pale, labda Jubilee, labda ya Martha Karua, like minded. Those ambaye we are opposed to William Ruto will work together. Those that are working with Ruto are non-starters and they are not an issue, and we cannot even discuss about them. They will not get anybody because a decision there has been made na imekamilika ya kwamba mambo ya Ruto hiyo imeisha. So any party associated with him, it's not an issue to the people of that area. But along the way we'll see. Wenye kuamua ni wananchi. So tutaendelea kusaidiana, but when I listen to the people there, they are all united, they are talking the same language, and they have asked me to look for friends. That's what I'm doing. Na ndio leo niko hapa naongelesha Wakamba. Mimi nauliza Wakamba tusaidiane.
We want to encourage integration. Kama ni watu ya biashara, si ni watu ya biashara, tufanye biashara, tusaidiane, hata tuoane. Hata Kalonzo watoto, mtoto yake pale Kirinyaga. This is good. Hata watoto yangu, I'll encourage them. If they get some good girls in Ukambani, why not? I'll be very happy. So that we continue to integrate and to be one. There is a lot of my son, one of my nephews, ameoa hapo Ukambani and good wife, wanakaa vizuri. We want to encourage integration. Let our people intermarry and let us be one. Na hii maneno ya Gema, we have sealed. Let us be one. Sasa together tutafute marafiki as one unit. And hii yetu tukiunganisha pamoja will attract a lot of other friends and will be able to be very relevant politically tukiendelea mbele.
Kidogo, mambo ya Justin Muturi, CS wa Public Service, amejitokeza kupinga serikali ambayo yuko ndani. Sijui kama mnazungumza na Muturi na maybe mpango yake.
Muturi is my friend. Muturi is my friend na amedhulumiwa kama mzazi. And you see at the end of it all, blood is thicker than water. Kama serikali ile unaserve inateka mtoto yako nyara, you have no business with that government. And he cannot be coerced to keep quiet in the face of injustice to his child and other children. So, JB Muturi is talking as a father. And he feels the pain of how you feel as a parent kama mtoto wako ametekwa nyara, and he sympathizes and empathizes with other parents, including wale huko Ukambani ambaye watoto yao wametekwa nyara. So he's just a brave man and a courageous man who have spoken for the voiceless, for the people of Kenya, because he has suffered injustice. Yeye mwenyewe anajua uchungu ya kuteka mtoto ya mtu mwingine nyara. And I really want to salute Justin Muturi and to say that he is a hero in this country. Wakitaka kumfuta wamfute, akuje tukae naye nyumbani. There's no problem. Hata sisi tuko hapa na hatujakufa. Umekuta tuko sawa, tunafurahi. So what is the problem?
Aya, asante mheshimiwa, tunashukuru sana Your Excellency, na tunajua tuliamka huku tukakusumbua mapema sana.
Yeah.
Tunasema pole.
No, you're welcome.
Na of late, just a quick one, tumeona umekuwa karibu sana na Mheshimiwa Victor Munyaka. Na alipewa kazi na Ruto akakataa. Wewe ndio ulimwambia akatae kazi?
Hapana, Munyaka ni mtu mzima, he's a doctor. Sasa mimi nitamwambia akatae kazi namna gani? Victor Munyaka is a friend of mine for many years. Forget about politics. In the year 2002, when I was personal assistant to Uhuru Kenyatta, Victor Munyaka was our candidate in Machakos town. And we developed a good friendship from then. And he's one of the very distinguished sons of Machakos and Ukambani. He's a very forthright man and ako na maono mazuri na he means well for the community and for the country. And when I talked to him, alipopewa kazi na Ruto alikakataa, nikamuuliza ni kwa nini, alisema amefanyiwa madharau because his contribution to the Ruto win was very high, na alimdharau, alimpatia hata bila kumuuliza. You know, sometimes courtesy demands, ukitaka kumpatia mtu kazi kama unamheshimu, umuulize, nataka kupatia kazi hiyo na maoni yako ni gani? You don't just decide to give somebody a job without consulting. Na aliangalia ile kazi akaona hiyo ni madharau. Watu wa Machakos Town constituency, you lost a good leader, but there is no problem. Kufanya makosa si mbaya, kurudia ndio makosa. At the right time, Victor Munyaka is still a good leader for this country, and he remains my very good friend, and I continue consulting him, na tutaendelea kufanya kazi na yeye even as we work with other leaders from Ukambani, akina Manzo, Kalonzo mwenyewe na wengine. Victor Munyaka is part of our team, and we are very proud of the contribution he'll make to our plan to restore this country.
Kuna ile Kikamba kidogo kidogo unajua, na ni lini unakuja kuwasalimia Wakamba?
Nitakuja, najua, one, I understand Kikamba full. I'm not able to speak. I stayed there for 2 years and I didn't, I was young, so I lost a lot of my time on things that are not important. Nilikuwa naenda pale, there was a very good discotheque called Gungani. You know Gungani?
Gungani,
Yeah, hapo. Nilikuwa naenda kucheza hapo.
Mnakatika, mnakatika.
Hapo nakatika hapo showground, nilikuwa na discotheque naenda hapo wakati ya show. Tulikuwa na marafiki hapo Miwani, nilikuwa nacheza volleyball hapo hapo karibu Posta.
And we were there.
Bahati tu haukuoa Ukambani.
Sikupata, sikubarikiwa.
Almost.
Sikubarikiwa. And I did not learn the language, but I understand it. Huwezi nisengenya. Ile ya kuomba maji hiyo mimi najua. Lakini with time, with this new partnership now that we are one with Gema, I think nitaanza kujifunza kidogo kidogo. Lakini sio ile ya kuja kudanganya Wakamba kama ile ya Ruto. Mine will be genuine. Ile tu ya
Kwa hivyo unakuja lini Ukambani?
I'll see, we are planning. There is a bishop ametualika hapo kanisani. I think sometimes we'll come. And again now with this new friendship, I'll be coming a lot. Nimekuambia kwangu nimemaliza nyumbani, nimeunganisha, so I have time now kutembea. So I'll come to the three counties from time to time to seek friendship and to cement our friendship and also to visit friends. You know, iko jamaa yangu hapo mbele ya Mtituni. What is the next town there after Mtituni? As you go towards Kangundo, inaitwa nini? From Mtituni hapo chini.
Kaloleni.
After Mtituni. Eh?
Keno. Mitaboni.
Mitamboni. Kwa jamaa hapo anaitwa Brian Musau, rafiki yangu. Kwa mwingine anaitwa Bone Kavo, rafiki yangu hapo. We have many friends. And I have some people hapo Miwani, marafiki zangu, and many other places. So nitaanza kutembea na nikija nitakaa. Sio kuja na kurudi, kuja na kuketi na kutafuta marafiki.
Before tukupe your final remarks kutoka kwa Musyi FM, Royal Media, tunasema asante, thank you for your sacrifice. Masaa hayo yote kutoka Mbaitu FM na kutoka Mutongoi TV, kutoka Athiani FM, and then Wakamba sahi your closing marks wanangojea, unaambia nini Wakamba tukifunga?
Asante. Asante. Mimi nataka kuambia Wakamba ninawapenda. As their cousin, I seek their friendship. Nataka tupendane katika muungano wetu wa Gema na tukae tukiwa kitu kimoja. Nataka tuendelee kufanya biashara pamoja. Nataka tuendelee kuoana. Nataka tuendelee kuwa familia moja. Sana sana nataka tuungane katika hii safari ya kisiasa kati ya mimi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tukitafuta mbinu ya kukomboa nchi yetu. The Kamba Nation will play a very significant role, na tungali tunashukuru ya kwamba when Mwai Kibaki alipata matatizo, it is Kalonzo Musyoka and the Kamba Nation that stabilized his government. We remain very, very grateful. Pia vile nimesema, tumeshukuru sana vile Wiper na Kalonzo Musyoka walisimama na mimi nikihangaishwa pale kwa bunge na kwa Senate, tukifanywa aibu na Rais William Ruto kama jamii, wakatufunika uchi kama jamii. When our own sons were voting against us, watu ya Ukambani ndio walitushikilia. We don't take it for granted. We are very grateful. Na hiyo imetengeneza urafiki wa maana sana. Mimi ningetaka kuambia watu ya Ukambani wakuwe na matumaini. Hii safari tumeanza na Kalonzo Musyoka ni ya maana na tutafaulu. Mumepata marafiki wapya, marafiki wazuri, waangwana na wa ukweli, na ambaye hawatatumia nyinyi vibaya, ambaye ile maneno yote tutakubaliana, tutatafuta safari, tutakuwa safari moja. Na nimpatie nyinyi hakikisho ya kwamba serikali ambayo inakuja, sisi na nyinyi tutakuwa ndani in whatever way. Hiyo I want to give that guarantee. Our numbers are good. Tujipange vizuri, tuungane vizuri, tutafute marafiki, tutakuwa pamoja katika serikali ambayo inakuja 2027 na kuendelea mbele, tutaendelea kukaa tukiwa kitu kimoja. Na nimeshukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kunitembelea, na tukimaliza nitaalika nyinyi tukunywe chai pamoja, tupige picha, na this is your home. Lakini ningetaka mkipata nafasi mkuje Wamunyoro. Ndio kwanza nimuoneshe mlima ile waligusa na msijaribu kugusa. Na tangu waguze hiyo mlima imeteleza. Hata hao wanajua. Na nilikuwa nimewaambia. Nilikuwa nimewaambia. Wakakosa kunisikiza mimi. Ningetaka mkipata nafasi siku moja, mkuje huko tukule viazi na tuongee tukiwa hapo chini ya mlima, na pia mupatane na watu ya huko, na watu wazuri. Huko iko baridi kidogo, sio kama Ukambani, lakini tutatafutia nyinyi vile mtakaa vizuri, tukule vizuri, tuongee pamoja.
Na mkikaakaa after every 6 months, mnani host, tunaongea.
Tutakuwa tunakuita.
Ni muhimu watu kuongea. There is no harm. Tukae tukiongea. Mnani host na mnaniuliza maswali, tumefikia wapi, mimi najibu, ndio tuendelee kutafuta urafiki na tuendelee kukaa pamoja.
Thank you, thank you so much.
Asante sana. Thank you.
Nashukuru kabisa.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.